Nitasomesha kuhusu kanuni ya kiungo. Kanuni ya kiungo au bawaba. Utasikia kwa Kiingereza utasikia labda ikiitwa hinge theorem. Hii haifunzwi ati kwa mtaala zote. Kwa sababu ni muhimu ndio, ni vizuri kujua ndio, lakini haitakuja kwa mitihani ati zote. Itakuwa kwa labda kama mwalimu anataka watu wajaribu sana. A, B, kuna A, B na C, kuna E, E, D na F. Hii kuna nyuzi 75, 40, nimechora vibaya. Hizi zinalingana. Tuseme zinalingana tu. Na hizi zinalingana. Tuseme urefu inalingana. Tunaweza ona nini kutoka hii mchoro? Kama hizi zinalingana. Alafu hii hapa, hii pembe imefanyishwa iwe ndogo kuliko hii. Inamaanisha zimekunjana, zimekunjika kidogo, imesonga hivi kidogo. Kwa hivyo urefu kati ya hapa na hapa ilianza ikiwa hivi. Na pembe imeteremka ikawa hii. Inamaanisha hii itakuwa fupi. Kwa hivyo A cha iko zaidi kuliko D F. Na nilikuwa nasema itakuja kwa mtihani kwa sababu hawatafunza. Nadhani hizi vitu huwa zinafunzwa, lakini ni vizuri tu kujua. Haya, acha niwape tu mfano. Hapa kuna A, B, kuna C, kuna E, E, kuna D, E na F. A, C, E, F, 20, 25. Aya, nadhani nimeandika kila kitu. Kwanza, kitu cha kwanza cha kufanya ni kutafuta vile ambavyo zinalingana, zinaweza lingana. Na tunauliza ba cha ni kubwa kuliko au ni zaidi. Andika zaidi, chache au pungufu. Chache au pungufu kuliko au iko na usawa na hii ingine. Ba cha iko wapi? Ba cha iko hapa. E, da. Tunafaa kupindua hii ikae. Hapa da, hapa fa, hapa e. Haijalishi sana. Hii inamaanisha hii inaweza songa hivi hivi. Imeiteremsha kwa urefu kidogo. Hapa hii tukipindua vizuri inafaa kukaa hivi. Ili tulinganishe iwe da na fa, hii ni fa, hii ni e. Hii ikiteremka isonge hivi inamaanisha itaenda iende iende hivi. Itamaanisha itaendelea kwa fupi na fupi na fupi. Kwa hivyo ba cha kwa zaidi kuliko e d. Si ati wazo ngumu, lakini vitu kama hivi hawaleti kwa mtihani kabisa. Sijaona hii kwa mtihani ya kitaifa, sikuiona, sikusomeshwa. Nataka tu kuifunza ili labda wakati ujao itakuwa muhimu. X Z. Ndio maana kwa zingine, kwa zile ambazo sijapeana mfano ati kabisa, mjue si ati muhimu sana kujua. Hapa hizi zinalingana, hii ni 50, hii ni 30. Haya, tunauliza zaidi, pungufu kuliko au iko na usawa na. Kama hii ndo ndogo, Inamaanisha hii itakuwa zaidi kuliko hii. Hii ikiwa hivi inamaanisha ni kubwa, kuna nafasi, lakini ikiendelea kuwa ndogo na ndogo na ndogo na ndogo, hii itakuwa fupi. Kwa hivyo hii iko zaidi ya hii. Urefu wa hii hapa kutoka hapa ni kubwa kuliko hapa kutoka hapa. Hapa mpaka hapa. Acha nimalizie hapo, asanteni. Lakini kuanzia hapa vitu muhimu zitakuja. Nimesema vitu vingi si muhimu, lakini kuanzia hapa sasa vitu muhimu sana zitaanza kutokea. Asanteni.